Mtu mmoja akaniuliza swali akasema, vipi na wanajeshi na mapolisi ambao ni wanawake wanavaa suruali, hao nao wataenda jehanamu? Nikamwambia ndio, kama watataka kubadilika wataenda jehanamu. Kwa nini? Maandiko yanasema kila atakaye kunifuata na ajitwike msalaba wake anifuate. Ukitaka kumfuata Yesu piga gharama. Ninaamua kumfuata Yesu. Kuna 1, 2, 3. Utakatifu ni mwili na roho. Niko tayari hata kuacha hii kazi inayonikosesha ili nimpate Bwana. Lazima upige hesabu na gharama. Ina maana ukiona kuna kazi wewe mwenyewe ni shahidi kwamba kwa hiyo tulime bangi tupate hela sasa. Tulime bangi tupate hela. Kama ni halali tulime bangi tupate hela. Na ndio maana mimi nikwambie, kabla hatujaamini tulikuwa tunafanya kazi zisizo halali. Na matokeo yake ndio maana watu wengi wanashangaga, mbona watu wanapookoka ni kama wanarudi nyuma kiuchumi? Ni kwa nini? Mungu anazitowesha zile mali ulizozipata kwa udhalimu, anataka kupe mali zake kwa nguvu zako mwenyewe ulizozipata kwa uhalali, kwa sababu Mungu hashiriki kumfanikisha mtu na bwana mwingine. Mafanikio ya Mungu anataka akupe yeye mwenyewe. Ndio maana vitu vingi tulifilisika, tukajikuta vitu fulani vimetoweka, hata tukujua vilienda wapi. Ni kwa sababu Mungu anataka tupe vya kwetu vilivyo halali. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatuwezi tukasema sasa mwanajeshi ataenda mbinguni kwa sababu amevaa suruali, ni mwanajeshi, alikuwa anafanya kazi ya kutulindia taifa. Ni sawa, ni kazi njema, lakini kama unampenda Mungu achana na vyote hivyo. Ndio maana Yesu alimfuata Petro akamwambia, acha kazi yako ya uvuvi nikufanye uwe mvuvi wa watu. Acha kazi yako ya kulinda mipaka ya nchi, acha kazi yako ya kupigana vita vya kibinadamu, nikupeleke kwenye ulimwengu wa roho. Liko jeshi, ukapigane vita vya kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Liko jeshi ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mwanajeshi akiokoka ni sharti akubali gharama, akubali kuajiriwa na Mungu ambaye anahitaji kujistiri, akubali kuajiriwa na Mungu ambaye atamuingiza kwenye jeshi lisiloonekana apate kulinda watu wa Mungu wasioonekana vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana.